Kidogo inasikika. Hivi vitu vyote weka humu, tupa kwenye dustbin. Leo ni siku ya ngapi unatumia dawa?
Nilianza Ijumaa.
Unaanza Ijumaa. Okay. Tokea Ijumaa hadi leo una kipi cha kunieleza?
Yaani tokea Ijumaa, kwanza ile Ijumaa nilivyoanza, nikinywa yale maji asubuhi, nilikuwa napata choo sana sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo siku hizi zote sikuweza kutoka nyumbani kwa sababu kila muda naenda chooni, naharisha, nakojoa sana sana sana.
Mm. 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 Mm.
Lakini kuanzia jana nime experience kwamba kidogo choo kimepungua.
Mm. Mm.
Nilikuwa napata choo mpaka mara sita mara ngapi kwa siku, lakini jana kama mara nne.
Mm. Mm. Mm.
Hata leo nimetoka nyumbani ile nimepata choo mara moja na mkojo mara mbili.
Mm. Mm.
Yaani nikija kula lazima nishuke sehemu niombe kwenda kukojoa.
Mm.
Lazima. Yaani lazima.
Mm.
Lakini leo naona hata kichwa niliumwa ile siku ya kwanza na ya pili kidogo, lakini sasa hivi sisikii chochote.
Mm. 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 Okay. Kabla ya hapo hali ilikuwaje?
Yaani kabla
Mm.
ya hapo nilikuwa nahisi kama kuna muda nakosa nguvu.
Mm.
Nilikuwa kama nakosa nguvu.
Mm.
Alafu nachoka.
Unachoka sana.
Nilikuwa nachoka.
Mm.
Lakini nilikuwa siwezi kukaa kwenye TV niangalie eti mpaka sijui saa ngapi, nachoka naenda kulala.
Mm.
Lakini toka nimeanza kunywa dawa siku ya pili ya tatu nakata mpaka saa 6. Naona niko
He, kitu gani unakitizama mpaka saa 6 usiku?
na huwaga napita kwenye YouTube.
Saa 6 sasa mmeo anakuwa kashaenda kulala au mnakuwa wote unakaa kwenye mitandao?
Sometimes anakaa muda mwingine kama sasa hivi ameenda Mbeya amesafiri. Na bado endelea kuangalia vitu vyako, mimi naenda kulala naambia lazima niangalie, sitaki kupitwa.
Aha, okay. Mm.
Kila siku nimeweka nimesubscribe. Kwa hiyo nikiona tu tip hiyo naona mpya imeletwa. Kama sio kwenye simu nitaangalia kwenye TV.
Ah, okay. Ni vizuri kama una nafasi ya kukaa unaangalia TV, si jambo baya sana, jambo jema. Mwili nguvu zikoje na unawajibika vizuri nyumbani, kufanya kazi za nyumbani na nini,
Yeah, kazi za nyumbani ziko sawa.
ziko sawa na mwili uko active vizuri sasa hivi.
Yeah, naona kama nimechangamka.
Umechangamka. Okay.
Ila pia daktari, nilikuwa nataka kuuliza, una dawa za hormone imbalance?
Mm. Mm. Hiyo itakusaidia.
Hizi hizi.
Mm.
Okay. Sawa.
Yaani changamoto, dada wengi wana hiyo changamoto ya hormone, lakini hawafanyi mazoezi. Mazoezi ni muhimu sana kusaidia kumfanya mwanamke akae katika siku zake ziwe katika hali nzuri, lakini kutofanya mazoezi nayo ni changamoto. Utajikuta unaingia kwenye madawa bila sababu ya msingi, lakini ukifanya mazoezi huwezi kukutana na hiyo changamoto. Kama ni tarehe 3 itakuwa 3, kama ni 4 itakuwa 4.
Okay.
Kutofanya mazoezi ni changamoto kubwa na wakabili wengi. Kwa watu wengi wanakimbia kutafuta dawa, sio mbaya, lakini mazoezi kwa kesi hiyo ni bora zaidi kuliko kutafuta dawa.
Mazoezi kama kukimbia.
Kutembea, kutembea, kukimbia. Unaweza kuanza na kutembea na kutembea, ukawa na pumzi ya kutosha, ukawa unakimbia, inafungua na ni nzuri zaidi kuliko kitu kingine. Utaona siku zinakuja time ile ile, yani haito hata kule kuumwa tumbo na nini na ile damu kuwa nyeusi itakuwa haipo, itatoka tu damu pure nzuri.
Mimi huwa naumwaga sana tumbo.
Sasa hiyo ni ungetembea, hiyo hali haitotokea. Wala usihangaike kutafuta madawa, ufanya mazoezi tu kama una nafasi ile, ukiamka asubuhi ufanya. Hebu tizama hichi kipimo, kina mistari miwili moja.
Hichi. Moja dokta.
Haya, rudishie kipimo changu. Haya, hongera sana. Kamshukuru Mungu sasa. Haya, anaosema KUISHI BILA V.V.U haiwezekani, mpeni pole sana. Watanzania wanarudi kwenye afya zao na wanafurahia maisha yao.
Oh God. Oh. Sijui niseme nini. Namshukuru Mungu.
Mshukuru Mungu tu. Shukuru Mungu basi.
Shukuru mume wangu kuniruhusu kuja hapa. Namshukuru kwa sababu yaani sikutegemea kwamba kama anaweza kukubali na hali yangu. Japokuwa alisema yeye ndo sababu, lakini mimi sikutakiwa kuwa sababu ya mimi kupata HIV. Alienda nje kwa muda mrefu, nilikuwa peke yangu dokta. Mimi nikasema kwamba nilikuwa na mtu huyo mmoja ambaye nilimwamini. Lakini kwamba kumbe hakuwa mtu sahihi. Nilikuwa nasema bali nikiwa na mtu mzima ambaye ana mke, labda ana familia yake, hawezi kurukaruka huko nje. Lakini kumbe mtu ambaye ndio anakuja kuniletea magonjwa. Mume wangu alivyorudi amerudi mwaka jana. Tukaenda kupima mwezi wa 7, akakutwa na virusi. Nilikuwa pale Masana Hospital. Yaani niliona dunia inanigeuka. Sikuelewa, yani sikuelewa. Yaani nisema sijui itakuwaje. Lakini yeye ndo alikuwa kwanza kunifariji. Akaniambia muamini Mungu, hamna kitu kisichowezekana kwa Mungu. Inawezekana. Na siku nikawa napita pita YouTube, nikaona ni kama muda mrefu kidogo. Nikakupigia simu, ulikuwa Dodoma. Nikamwambia huyu daktari yuko Dodoma, tumsubiri arudi. Hapo tushaanza kutumia zile dawa za hospitali. Nikaenda hospitali namuuliza yule mama ambaye ananihudumia kwamba mjaona dawa yoyote. Yaani hamna dada, wewe kunywa tu hizi dawa ndio maisha yako yote. Nikiangalia hizi Cetirizine, sijui Septrin. Ilikuwa zinaniuma sana. Basi nikaenda, sasa nimekaa majuzi nikamwambia baby tumuulize tena yule dokta. Tumtafute namba yake alikuwa nayo kwenye simu yake, mimi nilibadilisha simu. Akasema mpigie. Sasa kabla sijampigia nikaanza kuangalia sasa YouTube. Naona hizi video nyingi nikamuonyesha. Akaniambia go, you just go. You just go. Basi ndio nikaamua kuja hatua ya kuja. Fuatilia hivyo dawa yako ameenda Mbeya. Of course alipima mara moja mara mbili akakutwa hana. Lakini juzi jana nilivyokuja akasema lazima na mimi ninywe. Maana amesema kwamba hata kama una ugonjwa inasaidia kwa vitu vingine. Kwa ndio hivyo daktari. Story yangu.
Basi piga picha mpelekee, mshukuru na Mungu ambariki sana.